Tukianza na tukio hili ambalo limetokea siku chache zilizopita, na nadhani watu wengi hawakutarajia ACT kuungana na wafuasi wengi hasa viongozi wa CUF. Ilikuwaje?
Haikuwa tukio la kuandaa siku moja. Ilikuwa ni mchakato wa muda mrefu ambao kwanza ulihusisha viongozi waandamizi wa siasa hapa Zanzibar kutoka Chama cha Wananchi CUF wakiongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad kupitia vyama kwa ajili ya kutengeneza plan B, kwamba ikitokea kwamba dola imelazimisha kuwanyang'anya chama, basi wao waweze kuwa na mahala kwingine kwa ajili ya kuendeleza juhudi za mapambano ya ujenzi wa demokrasia nchini. Na ilichukua muda kidogo, mazungumzo ya hapa na pale, makubaliano, majadiliano. Kwa hiyo haikuwa tukio la mara moja, lakini pia ni tukio ambalo limehusisha zaidi ya vyama vya siasa. Ni tukio ambalo limehusisha watu kutoka asasi zisizo za kiserikali, viongozi wanaofahamika kutoka kwenye taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, NGOs na kadhalika, wataalamu and professionals, na hata baadhi ya wanasiasa waandamizi wastaafu ambao kwa njia moja ama nyingine wangependa nchi yetu iweze kuwa na demokrasia ya vyama vingi. Na ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikisema kwamba huu si mziki mdogo, ni mziki mkubwa. Mambo mengi yanakuja kutokea. Kuna watu wengi ambao watu wengine wala hawakuwatarajia kama wangeweza kuingia kwenye siasa za upinzani, wanaweza kaonekana kwenye majukwaa ya upinzani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga demokrasia imara ya vyama vingi katika nchi yetu na tunaleta mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi katika nchi yetu.
Umesisitiza sana kuleta demokrasia, kwani mlivyokuwa ACT kivyenu na wao kivyao ilikuwa hakuna demokrasia?
Changamoto kubwa sasa hivi ndani ya nchi yetu ni ubinywaji wa demokrasia. Vyama vinazuia kufanya shughuli zao za kisiasa, wananchi hawana uhuru wa kutoa maoni yao, hawana uhuru wa kuikosoa serikali. Vyombo vya habari vikiandika taarifa ambazo serikali haizitaki vinafungiwa ama vinafutwa. Wafanyabiashara ambao wanaendesha shughuli zao za kibiashara, serikali inawawekea mazingira magumu ya uendeshaji wa biashara.
Lakini biashara zinaendelea mheshimiwa.
Zaidi haziendelei. Zaidi ya biashara 200,000 nchini zimefungwa ndani ya miaka mitatu iliyopita, na hii ni takwimu ya serikali, sio takwimu yangu. Hali ya uchumi imeporomoka sana. Fedha za uwekezaji wanaita wenyewe FDI, Foreign Direct Investment, kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia imeshuka kutoka 5% ya pato la taifa mpaka 2% ya pato la taifa.
Kwa hiyo mnadhani kuungana kunaweza kusaidia kutatua matatizo hayo?
Kwa maana, na ndio nilikuwa naeleza kwamba kuungana na kushikamana kwa vyama vya siasa kunajenga nguvu ya kuweza kupinga, kuresist juhudi hizo za ubinywaji wa demokrasia ili kuweza kuhakikisha kwamba nchi inarudi kwenye misingi ya kidemokrasia.
Tukizungumzia itikadi, bila shaka itikadi yenu nyie imekaa kijamaa zaidi, ambayo ilikuwa tofauti na itikadi ya CUF ya wakati huo kabla hamjaungana. Mtafanya kazi vipi?
Kwanza itikadi ya chama imebakia vile vile, kwa sababu tumepokea wanachama, wamejiunga kuwa wanachama, wamesoma katiba ya chama, wameielewa katiba ya chama, wamekubaliana na malengo na shabaha za chama. Kwa hiyo mpaka sasa itikadi sio mjadala. Lakini ni vizuri Watanzania wafahamu kwamba kuna kipaumbele ni nini. Kipaumbele kwa sasa kilikuwa ni kuhami demokrasia. Watu ambao kwanza wamenyang'anywa ushindi wao katika uchaguzi wa mwaka 2015. Pili, wameporwa chama chao. Unafanya nini wewe kama ni mwanademokrasia? Kwanza unawapa mahala pa kuweza kuendeleza safari hiyo ya kudai haki na kutetea demokrasia. Halafu pili, then ndio mnakuja majadiliana Kwamba sisi tulikuwa tuna muono huu, nyinyi muono wenu ni huu wa kushoto zaidi, tunakwenda namna gani? Na kwenye siasa kuna kitu wanachoita compromises. Ni lazima tukae chini na kutazama, na jambo la msingi kuliko yote ni kutazama ni namna gani ambavyo chochote tutakachokuwa tumekubaliana kukifanya kinaendana na hali halisi ya Tanzania. Kwa sababu nafurahi kwamba angalau watu wanauliza masuala ya itikadi, kwa sababu siasa za Tanzania zimekuwa ni siasa ambazo hazitazami itikadi. Watu wanajiendea tu bila itikadi. Kwa hiyo angalau sasa kutokana na tukio hili lililotokea, watu wanahoji kuhusu itikadi, na sisi tunafurahi na tutajadiliana miongoni mwetu, tutakubaliana mwelekeo ambao tutakwenda nao, na naamini kabisa kwamba utakuwa ni mwelekeo unaojali haki, unaojali demokrasia na unaojali maendeleo ya Watanzania, maendeleo ya watu.
Kwa jinsi ulivyozungumza huu muungano, nahisi mnataka kutatua zaidi masuala ambayo yanatokea kisiwani Zanzibar zaidi kuliko hata bara, sio?
Hapana, ni kwanza si muungano, kwa sababu kisheria kuna taratibu za vyama kuungana. Hili ni kwamba wanachama, kundi kubwa la wanachama wa Tanzania wenzetu wameamua kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, na sasa ni wanachama wa ACT Wazalendo, na sio Tanzania Zanzibar peke yake. Tanga mmesikia zaidi ya matawi, Tanga mjini peke yake zaidi ya matawi 112 ya chama cha CUF wamejiunga na ACT Wazalendo. Lindi wamejiunga na ACT Wazalendo, Mtwara wamejiunga na ACT Wazalendo, kila mahala. Kwa hiyo ni zaidi ya Zanzibar, ni pande zote mbili za muungano.
Bila shaka kama ulivyoeleza mwanzo kwamba hao ambao wamehama sababu moja wapo ni hiyo mitihani ambayo wameona kama wanabinywa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo changamoto ambazo walikuwa wakizipata pale na ambao walikuwa wakihusika katika kuwapa changamoto hizo, huoni kwamba wamekuhamishieni nyie ACT Wazalendo ambao mpo kwa sasa?
Kwanza jambo la msingi ni kwamba sisi tulikuwa tunaona kinachoendelea, tulikuwa tunafuatilia kinachoendelea, na tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na viongozi wa CUF wa pande zote kabla CUF haijawa na mgogoro, na tunawafahamu wote na tunafahamu vyanzo vya mgogoro huu ambao umetokea. Kwa hiyo tayari tuna njia za kujizuia na jambo hilo, lakini tunafahamu kwamba dola ikidhamiria jambo lake ni lazima ilifanye. Wajibu muhimu kwetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba tunazuia dola kutuhujumu, na ni wajibu wa sisi viongozi. Dola haitatuhujumu kupitia mwanachama mmoja mmoja. Dola ikitaka kutuhujumu itatuhujumu kupitia viongozi, kama jinsi ambavyo imepitia kwa viongozi kwa chama ambacho wenzetu walikuwamo. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Tulikuwa tunaona, tulikuwa tunashuhudia, na ndio maana tulijiandaa kusema kwamba kwa kuwa sisi ni wanademokrasia, basi tuandae makazi mbadala ya wenzetu kutokana na jambo ambalo linaweza likawatokea. Na leo hii tunaendelea pamoja, tunafanya kazi pamoja.
Maalim, kwa tangu ninavyokumbuka, yeye alikuwa kiongozi na sasa hivi amejiunga na chama chenu nyie cha ACT Wazalendo. Atapata uongozi au atakuwa kama mwanachama?
Mpaka sasa Maalim ni mwanachama tu. Tunaweza kusema ni mwanachama mwandamizi kwa sababu ni mwasisi wa mageuzi katika nchi yetu, ni mtu mwenye heshima yake, ametumikia serikali, amekuwa kiongozi wa chama tawala mwenye nguvu tu, amekuwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, amekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo ni mwananchi mwandamizi, ni senior citizen ambaye ni mwanachama wetu. Kwa hiyo moja kwa moja anakuwa ni mwanachama mwandamizi kwetu. Sasa je, atakuwa na nafasi ya uongozi? Atakuwa na nafasi gani? Haya ni masuala ambayo yatatokana na mchakato wa kidemokrasia wa ndani ya chama. Jambo la msingi ambalo tumelisisitiza ni kwamba wenzetu wamepata fursa ya kuendeleza safari yao ya mapambano ya kupigania haki, na sisi tumewapa jahazi la kuendeleza safari hiyo kwa pamoja tuweze kujenga demokrasia pana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini swala la uongozi, nani atakuwa nani, ni jambo ambalo halikuwa sehemu ya mjadala, lakini haizuiwi mwanachama yoyote wa ACT Wazalendo kwa mujibu wa katiba kugombea nafasi yoyote ya uongozi uchaguzi utakapokuwa umetangazwa. Kwa mimi naamini kabisa ya kwamba pale ambapo itatokea mtu yoyote ambaye amejiunga na chama akataka nafasi yoyote, atafuata taratibu za chama, ataenda kwa wanachama, watamchagua au kumkataa, na hiyo itakuwa ni matokeo ya demokrasia, ya mchakato wa kidemokrasia ndani ya chama.
Katika siasa za Tanzania tumeshuhudia hamahama nyingi, mmoja anatoka chama hichi anaenda hichi, akitoka hichi anaenda hichi. Mnadhani hawa wengi ambao wameungana na nyinyi ACT Wazalendo mtadumu?
Tazama track record yao. Angalia hamahama nyingi ambazo zimetokea zaidi upande wa bara. Hujapata kusikia toka mfumo wa vyama vingi umeanza viongozi waandamizi wa vyama vya upinzani huku Zanzibar kuhama kwenda Chama cha Mapinduzi au kuhamahama. Hii hali ya kuhamahama ni hali ya wanasiasa wa bara zaidi kuliko wanasiasa wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa wale ambao kwa wengi wamehama, hasa hasa kwa hapa Zanzibar, hatuna mashaka makubwa kwa sababu ni watu ambao wana kitu Tony Blair anaitwa politics of conviction. Wana dhamira ya aina ya siasa ambayo wanafanya. Sasa tunaona chama ambao tumepata wengi tu upande wa Tanzania bara, Tanga, Zanzibar, Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Mwanza, Kigoma na kadhalika. Hawa nao pia wana haki ya kikatiba ya kwenda kwenye chama cha siasa ambacho wanaona kwamba kinakonga nyoyo zao na kinaweza kikakubaliana na shabaha na malengo ambayo wao wanayo. Sasa jambo la kidemokrasia la haki ya kujiunga au kutokujiunga hatuwezi kuliingilia, lakini sisi lengo letu ni kujenga taasisi imara, na moja ya faida kubwa ambayo ACT Wazalendo itapata kutokana na kupata wanachama wapya hawa ambao wametoka chama cha wananchi CUF ni uzoefu mkubwa walionao wa kujenga taasisi ya chama cha siasa. Nyote si ni mashahidi na Watanzania wengi ni mashahidi namna gani ambavyo CUF ilivyokuwa imejengwa kama taasisi imara ya kisiasa, na ninaamini kabisa kwamba hilo litaifaidisha ACT Wazalendo pia.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya azimio la Zanzibar.
Hapana, hii sio sehemu ya Azimio la Zanzibar. Azimio la Zanzibar ni azimio lililotokana na tafakuri ambayo Maalim Seif Sharif Hamad alituita viongozi waandamizi wa vyama vya upinzani nchini kwa ajili ya kutazama hali ya kisiasa katika nchi, na tukaweka maazimio ambayo tuliyatoa ya kuhakikisha ya kwamba tunapambania demokrasia katika nchi yetu, tunatetea haki za watu, tunahakikisha kwamba uchumi unatumikia watu badala ya uchumi kutumikia dola. Na Azimio la Zanzibar liko pale pale. Labda tofauti tu kubwa ni kwamba Azimio la Zanzibar sasa litakuwa sio la vyama 6 tena, bali ni vyama 5, kwa sababu upande mmoja katika vyama 6 umeingia kwenye chama kimoja. Kwa hiyo badala ya kuwa na vyama 6 tutakuwa ni ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi, Chauma, NLD na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na malengo na shabaha za Azimio la Zanzibar ziko pale pale.
Uchaguzi unakaribia, mna mpango wa kusimamisha mgombea wa urais, sio?
Kwa vyovyote vile, chama cha siasa lengo lake ni kushika dola ili kiweze kutekeleza sera zake ambazo zinataka kuleta nafuu ya kimaendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima tutaweka wagombea kwenye ngazi mbalimbali. Lakini jambo la msingi la kusisitiza ni kwamba lazima tutahakikisha tunakuwa na ushirikiano na vyama vyote vya upinzani ili kila sehemu ambayo inagombewa chama tawala kipambane na mgombea mmoja tu wa chama cha upinzani. Hii itawezesha kuhakikisha ya kwamba vyama vigawi kura na sote kwa pamoja tunapata nafasi za kutosha za uwakilishi kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye kata na kwenye majimbo kwa maana ya wabunge, wawakilishi, na kwenye ngazi za urais kote, upande rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Najua umesema watu wengi wamefurahia na kadhalika, lakini bila shaka hata labda ndani ya chama cha ACT Wazalendo kunaweza kuwa kuna hofu, kwa sababu Waliohamia walikuwa ni viongozi waandamizi. Huoni kwamba labda ndani ya ACT Wazalendo kuna wengine wanaweza kudhani labda sasa hivi labda sisi hata uongozi tunaweza tusipate, kwa sababu kuna watu labda ambao wameingia wana uzoefu zaidi yetu sisi na wanakubalika zaidi yetu?
Kuna sisi ni wanadamu, lazima kuwepo na hisia hizo, lakini tulichukulia mchakato huu kwa umakini mkubwa sana. Tuliita kikao cha kamati kuu ya chama, kikajadili kwa uwazi kabisa, tukajadiliana kuangalia faida na hasara, na watu wote waliokuwa na hofu zao wazieleze na majibu yake ni nini. Na hata baada ya kuwa uamuzi umechukuliwa na watu wamejiunga, wanachama wapya wamejiunga, bado tumekuwa tukiendelea kusisitizana umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja. Ndio maana nimekueleza kwamba haya si matokeo ya namna gani watu wanagawana vyeo, bali haya ni matokeo ya namna gani tunashikamana kuimarisha upinzani katika nchi yetu, kutoa fursa kwa watu ambao walikuwa wanakandamizwa, walionyimwa haki, kuweza kupata jukwaa la kuendeleza mapambano ambayo wamekuwa nayo. Kwa hiyo mimi naamini kwa dhati kabisa ya kwamba kama kuna watu wana hofu, tunao uwezo, ndio maana ya uongozi hiyo, tunao uwezo wa kuweza kuzieleza na kuzielekeza hofu hizo kwa ajili ya kuziondoa kuwa hofu, bali iwe matumaini. Na kauli yangu mimi kwa wanachama wa ACT Wazalendo ni kwamba hatupaswi kuwa na hofu, bali tunapaswa kuwa na matumaini, kwa sababu chama chochote kile cha siasa furaha yake ni kuongeza idadi ya wanachama, na sisi tumepata wanachama kwa malaki. Lazima tuwe na furaha, tuimarishe chama chetu, tuimarishe mifumo ya ndani ya chama chetu, twende mbele kuhakikisha ya kwamba tunaenda kupata kile ambacho tunakitaka, kuhakikisha nchi yetu inaongozwa kwa misingi ya demokrasia. Na ili tuweze kufanikisha hilo, ni lazima tuweze kushiriki chaguzi na kushika dola.